Kwa mbali milio ya magari makubwa inavuma, lakini si kawaida ya usafirishaji wa bidhaa. Leo barabara imevaa uso wa matumaini. Semitrela kubwa imebeba si kontena tena, wala si magari, bali ni meli. Ndiyo, meli ya uokozi aina ya ambulance boat inavuka nchi kavu kuelekea majini. Ni kama ndoto ya ajabu, meli iliyoundwa kwa ajili ya kuokoa maisha ndani ya Ziwa Victoria sasa inapita katikati ya miji na vijiji, ikisindikizwa na macho yenye mshangao, furaha pamoja na matumaini. Meli hii si ya kawaida, ni zao la maono ya TASAC chini ya mkurugenzi mkuu wa shirika hili Bwana Mohamed Malik Salum, kuona mbele zaidi ya upeo wa sasa katika ziwa ambalo limekuwa likishuhudia ajali, dharura za kiafya na maafa ya ghafla. Sasa msaada unawasili. Lakini kabla haijaguswa na maji ya Ziwa Victoria, meli hii inapitia safari ndefu ya nchi kavu, safari yenye matumaini. Ni kama injili ya kisasa ikihubiri kupitia milio ya injini na muonekano wa kipekee kwamba sasa hakuna aliye mbali na msaada. Mtoto anayezaliwa kwa dharura kisiwani, mvuvi aliyepata ajali mbalimbali na ufukwe, abiria aliyekumbwa na ugonjwa ghafla ndani ya kivuko, sasa wote wana uhakika wa huduma za haraka, za kitaalamu na salama. Hii si hadithi ya kesho, hii ni hadithi ya leo. Mwanza inajiandaa kupokea zawadi hii, meli ya uokozi inayotarajiwa kuingia majini hivi karibuni na kuandika historia mpya ya usalama wa majini Tanzania. Meli hii ni zaidi ya chombo, ni matumaini yanayosafiri. Hapa mkurugenzi mkuu wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, Bwana Mohamed Malik Salum anatupa undani wa meli hiyo.
Kama mnaona kwenye mitandao ya kijamii kuna meli inatembea, inavutwa, inatokea Mtwara kuja Mwanza, ni meli ya ambulance. Kama mnavyoona mradi mkubwa kama huu, lazima pia serikali ijipange katika masuala ya uokozi na kuokoa maisha ya watu majini. Na Ziwa Victoria ni ziwa ambalo Afrika nzima shughuli za kiuchumi ni kubwa sana, na kuna biashara kubwa ya uvuvi, usafirishaji wa watu na mizigo, lakini unaona tena meli kubwa kama hii. Kwa hiyo serikali kwa kuliona ile iliamua kununua meli ya matibabu, ambulance boat, ambayo inaweza kutibu wagonjwa 16 wakati mmoja, na ina vitanda vya kulala mle, itakuwa ina wataalamu wa kutoa huduma za kwanza kwa wagonjwa. Ile meli tulisaini mkataba mwaka juzi nadhani 2023 Disemba, imekamilika, ndio iko njiani inaletwa Mwanza. Na ikifika hapa nayo itafanywa majaribio na mkandarasi kwa kushirikiana na wataalamu wetu wa TASAC. Ni meli inayomilikiwa na shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC. Kwa hiyo itakuwepo hapa, lakini pia kuna boti zingine mbili zinakuja mwisho wa mwezi huu, nazo zinakuja Mwanza, ambazo ni boti sasa za kwenda kuokoa, kwa sababu hizo zinakimbia sana, lakini ambulance ni haiwezi kwenda kwa haraka. Kwa kuna boti mbili tumeshanunua sasa hivi, mkandarasi ameshasafirisha, zinakaribia kushuka Dar es Salaam, nazo tunazileta mwisho wa mwezi huu. Kwa hizo boti mbili na hiyo ambulance zitakuwa zinashirikiana kufanya shughuli za utafutaji na uokoaji ziwani na kutoa matibabu ya awali kwa wagonjwa. Kwa hiyo mnayoiona inayotembea kule ni meli ambayo itakuja hapa Mwanza, itashushwa hapa Mwanza na itafanywa majaribio na itakuwa inakaa hapa. Kama unaenda airport, nadhani mnaona tunajenga kituo cha uokozi kule kikubwa. Pale tunajenga gati, zitakuwa zinapaki pale zile meli. Tokea taarifa, kwa sababu tutakuwa tuna coordinate mawasiliano ya ziwa zima mpaka Uganda mpaka Kenya, wote mawasiliano yatakuwa yanasimamiwa pale. Ikitokea dharura, basi zile boti zitakwenda kwa haraka na ile boti ya ambulance nayo itafuata kwa nyuma kufanya shughuli za uokozi. Kwa ni katika kusapoti ajenda ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha usalama wa watu katika Ziwa Victoria unalindwa na tunaondokana na vifo visivyo vya lazima kutokana na ajali za vyombo na meli ziwani. Ndo ambulance nadhani ya kisasa zaidi ambayo itakuwa na vifaa vyote vya kisasa ya kuweza kumpa mtu huduma ya kwanza na kumwekea comfort, kumrudisha katika kumstabilize kabla hajafikishwa hospitali. Kwa hiyo itakuwa ni aina yake hatuja kuwa nayo katika eneo hili. Zipo ambulance ambazo nadhani makanisa wanazo, lakini haziko katika mtindo wa kisasa namna hiyo. Kwa hiyo tunaamini ikifika na zikianza kazi kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana katika masuala ya usalama katika Ziwa Victoria. Na zile boti mbili tunategemea katikati ya mwezi Julai zitakuwa zimeshafika Mwanza. Kwa hiyo zitakuwepo na mtaona na tutafanya uzinduzi rasmi. Usalama wa Ziwa Victoria kwa sasa umeimarika sana. Na kama mnavyoona ndani ya hii miezi miwili mitatu hatujapata hata ajali hata moja.
katika ziwa Victoria. Na hii inatokana na usambazaji wa taarifa za hali ya hewa kwa wavuvi kwa wakati, na vile vile kazi kubwa inayofanywa na wataalamu wa TASAC katika ukaguzi wa vyombo. Tunafika maeneo yote, vyombo vinafanywa ukaguzi na kupewa leseni. Na pia watu wamekuwa na uelewa mkubwa wa masuala ya uvaaji wa vifaa vya uokozi. Kuna kipindi nadhani mwaka jana wataalamu wa TASAC walikuja kufundisha umuhimu wa watu kuvaa life jackets, na tunaona compliance ni kubwa sana kwa wenye vyombo kuhakikisha wanakuwa na vifaa vile majaketi ya uokozi kwenye vyombo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.